E bana, mastori yote ya mjini Dar es Salaam yanapatikana kupitia Carrymastory TV. Leo tunaye Masha Love, Masha mwenye udoni wake mjini. Masha, hatujapiga naye story muda mrefu. Final pia tunaye Masha na story mingi sana. Inakuwaje Masha?
Poa.
Miamala ni mingi.
Hamna kawaida, usiogope Roja.
Eh? Masha anasema bana, deals zimekuwa nyingi. Vilinge au ndo uchapakazi?
Hamna, kazi zangu zinajielezea, kwa nini niloge sasa?
Maana huu mwaka tangu umefanyika tuko mwishoni mwa mwaka eh. Najua deals zimekuwa nyingi kwa hesabu ya haraka kama 20, 30
Dili nyingi.
ni vilinge au vilinge eh?
Eh? Hamna. Ni kazi zangu tu, si unajua mimi ni mpambanaji. Mimi ni mpambanaji, kazi zangu zinajielezea Roja. Hamna cha vilingi, hamna cha nini.
Kwa uendagi lakini
Sijawahi kufanya hivyo vitu. Kwa nini?
mbona wanasemaga unaenda sana
Nani asologa bwana Roja, hebu acha.
eh?
Kila mtu analoga.
Zina faida lakini, si ndio?
Faida ya nini? Si madua tu, yaani mimi namaanisha madua.
Kwani tofauti wa dua na vilinge ni upi?
Utofauti wa nani, dua ni unamuomba tu Mwenyezi Mungu kama kawaida, unaweza ukaswali, unaweza ukamuita ustazi akakuombea dua. Uchawi ndio yale mambo ya Kalumanzila, lakini hivyo vitu vyote navijua. Yaani kwa waganga ninao. Ninao wa madua na ninao wa kuroga kama kawaida.
Na unaendaga sana.
Ila sasa hivi makabila ameniibia mganga wangu, ila nimemwacha naye. Kwa sababu ni mtoto mdogo najua.
Kwa hiyo dua umemwachia wewe mganga.
Nimemwachia, haina shida.
Una mganga mpya sasa hivi.
Yaani na mganga mpya kabisa, ajuani tena watu wa mjini.
Sawa, Masha, hatujapiga story baada ya vuguvugu ambalo pia tulikuona kwenye mitandao, ulikuwa unamwattack sana Niffer. Hivi hem tuambie sana sana mligombana nini? Unajua tumeona tumeibuka from nowhere baada ya yeye kuanza serikali kumpiga marufuku sio na nini kwamba asichangishe na nini. Wewe uliibuka from nowhere. Mliwahi kugombana kabla?
Mimi sijawahi kugombana naye kwanza, na ni mtu ambaye najua wewe Roja unaona maugomvi yake kibao, anagombana na kila mtu. Ni mtu ambaye anagombana na kila binadamu. Lakini ukweli kabisa mimi sijawahi kuingia chochote. Sidhani kama ushawahi kuona comment yangu yoyote. Lakini kwa nini hili? Kwa sababu mimi nilikuwa na matatizo yangu video tu ambazo nilikuwa nacheza na wasichana wangu, wadada wale ambao ni wahudumu tu wa Small Planet, tulikuwa tunatangaza baa, mmoja akacheza vibaya, kucheza kimaadili. Ehe. Ndio maana mimi mama akawa ameniweka, lakini sio kwamba aliniweka mimi najiuza, aliniweka mimi si nauza watu kama yeye alivyosema huko kwa watu. Ina maana yeye aliposti na yeye aliposti akaongea vitu kibao, akawa anabishana na Lokole pale chini.
Alikupost kwenye page yake au?
Lokole anamwambia wewe siwezi kupuzia mtu anajinania anajiuza kwa 100,000, anafanya mapenzi ya jinsia moja kwa 100,000. Aliniona wapi? Tunaendaga wote. Nilishai kumuuzia hata ndugu yake.
Kwa nini mlikuwa mna tatizo kabla hapo?
Sina tatizo naye, yani ni binti ambaye ana kielele, yani yule ni ana miamko. Unajua kama ni mtu ambaye ameamka amekurupuka, baada akapiga mswaki anachukua chakula anakula bila ya kupiga mswaki wala kunawa kutoa matongotongo. Ndio yule binti. Ni vitu mimi kwa kweli kiukweli kabisa mimi naendelea kukusisitiza binti. Chokoza vitambaa ambavyo vyeusi huko havitakutia madoa, lakini kicha kwangu ni cheupe. Ukitia hata nyekundu basi kimebadilika rangi. Kwa sababu nitamkangata makofi, nitamini yule namchaza kama mtoto wangu mbona. Sina kamata ile domo lake natia miziwa yangu pale vumu vumu ataema au ataongea. Asisubutu. Tena acheza kwa sababu nina silaha nyingi za kupigana kwenye mwili wangu. Nina tumbo kama ajabu, naweza nikakanyaga na tumbo langu. Nina shape ya kifuani, naweza nikasema hii shape sasa na huu mdomo wako si unaongea, nikakupiga roba hapa. Aongei tena. Asisubutu. Akae kwa kutulia.
Kwani baada ya yeye kuposti kwamba wewe unafanya hivi vitendo alikupigia simu? Wewe ulimpigia simu wewe?
Mimi sina namba yake wala sijai kumuuliza popote.
Na wale uaga ucheze anapoteza.
Sijawahi, yani anapocheza yeye mimi sijawahi hata kumfollow. Pia page yake nilikuwa sijui. Nimejua hiyo siku ambaye ameipost. Kaniposti mimi.
Lakini mbona marafiki zake wengi ambao pia ni marafiki zako wewe na ndio marafiki zake, kama si rafiki yake Juma yule.
Tena mimi ni mtu ambaye nikimuonaga anafanya vitu vyake watu wanamuataki. Nilishawahi. Sijuzi nilifanya nani interview Wasafi.
Niliona interview yake.
Nilionyesha hadi message ambazo mimi nipo nilikuwa namuongelea pembeni, yeye mwenyewe hajui. Unajua muda mwingine Roja unaweza ukawa mimi nakuchukia wewe, kumbe wewe kuna sehemu ambazo unanipambania mimi chini kwa chini. Sasa hivi hapa naweza nikaa nagombana na wewe, kumbe unaweza kuniletea mimi dili afu sijui. Kwamba hii nakuja kujua baadaye. Kumbe huyu mtu alikuwa mwema afu mimi nimeshakutukana matusi mengi. Kwa hiyo unapokuwa na hasira na watu wako karibu bado unawahitaji usiwablock. Mimi nilishajifunzaga, nilikuwa nagombanaga na watu na wablock. Lakini mimi hutaki kumblock mtu, hutaki kumtukana, nyamaza, kula ganzi, muache. Akishamaliza akiwa sawa maisha yataendelea.
Okay.
Kwa sababu mtu anaweza akawa kumbe anakupenda na kuna sehemu ipo ya ambao watu wanakuchukia, yeye anakupambania wale watu wakupende. Ndio mimi nilikuwa na huku pembeni anagombana na watu, nasema mbona huyu dada anapambana? Mbona huyu dada hana shida? Kumbe ni mdada ambaye ni kibinti kimoja ni kachafu.
Akana heshima.
Makontawa mmetulia.
Ehe. Sasa mimi mji wangu toka enzi za Bilikanazi niko hapa. Ajaja, sijakuja na gari la ng'ombe mimi kutoka mikoani. Mimi ni hapa hapa, ni Mzalamu na Mpemba. Mji huu wa kwangu, nimekulia Kariakoo. Nimecheza huko na kina Alikiba. Wananijua vizuri tu.
Bwana bwana.
Ho.
Hatari. Sawa Masha, juzi kati niliingia kwenye app ya Mange nikakutana na barua moja ndefu sana ambayo pia na kuzungumzia wewe Juma. Inasemekana kwamba wewe na Juma mmekatazwa kumsapoti Zuchu kwenye mitandao yenu. Hii ni baada ya kuonekana kwamba Diamond anataka kuachana na Zuchu, kwamba nyie mtakiwa msimame upande wa Diamond. Hem, tulizungumze hili Masha, lina ukweli kiasi gani?
Sasa si juzi tu Zuchu na mama Nasibu ambaye mama yake Diamond na mtoto wa Esma wanasherehekea basi jana wanakata keki na mtoto wako Sebleni. Hem, niambie hiyo, nani hapa wameonekana chizi kama sio Mange? Mange ndo kaonekana chizi kwa sababu unajua, ngoja nikwambie, unajua mimi kazi yangu ni ya uchawa. Sawa, si ndio? Zuchu mimi ni mtu ambaye yeye amenisupport muda mrefu na mimi namsupport muda mrefu, ni bosi wangu, umenyelewa, ni rafiki yangu, ni ndugu yangu, familia. Naweza nikawa na shida akanisaidia, umenyelewa? Kina Mama Dangote wote ni mama yangu, Asma ni wote mimi ni familia yangu. Sijawahi kuwavunjia heshima kinjia yoyote. Mama hawezi akakaa anamchukia, yani kwa nini amchukie hivyo mpaka aseme yani watu eti msimsapoti, eti hamna kumposti? Hawezi. Huyo mama hawezi kufanya hivyo, nakataa.
Sasa maneno yanatoka wapi sasa?
Huyo mwenyewe tu kwa sababu ameona. Unajua, ngoja nikwambie, kawaida tu mtu anaweza akawa yuko busy na maisha yake. Wewe ushazoea mimi namposti Zuchu muda wote, namposti. Mbona hujauliza sijamposti nani Mbosso? Si wote nawaposti kina Mbosso. Wasanii wote wengi na mbona hujauliza hao wote? Kwa nini muulize Zuchu? Au
Lakini tumekuuliza kwa sababu mara nyingi wewe unadai kwamba Zuchu ni bosi wako.
mimi ni bosi wangu na lazima wewe uniulize, lakini sasa hivi kuna muda mwingine mimi nakuwa niko busy, kuna vitu navifuatilia vya chini chini vya maisha yangu, na ndio maana unakuta hata vitu vingine vya mara nimetingisha ziwa, mara nimelirusha, mara nimekuwa taila, vimepunguza. Wengine wanasema kwamba ni mapenzi, hapana, kuna vitu vingine navifuatilia mimi mwenyewe chini kwa chini vya maisha yangu ambavyo watu wote wataviona suni tu. Kwa hiyo nakuwa niko busy. Muda mwingine nakuta kitu kimeshanipita, kwa hiyo nakuwa nabaki nafanya nini, naacha. Sio kwamba mimi nina ugomvi na Zuchu, mimi naongea naye, hatuna shida yoyote.
Watu wali connect dot baada ya hii nyimbo yake mpya kutoka, hukuonekana kabisa kuishadadia kama ilivyokuwa.
Niliposti, watu hawajaona labda.
Sio kwa vile ambavyo mara nyingi Zuchu akitoga nyimbo unaishadadia.
Sasa ndio maana nakwambiaje Roja, unajua kuna muda mwingine mimi nakuwa niko busy, nikija nakuta kitu kimeshapita, kwa hiyo naendelea na vitu vingine. Mimi sasa hivi siingii sana mtandaoni kwa sababu kuna vitu navifuatilia, Juma anajua. Lakini sio kwamba nina shida.
Kwa hiyo na Juma bado anaendelea kumsupport.
Wote hatuna shida. Labda Juma kwa yeye ubazi wake wa Juma sijui, lakini Juma mimi namjua ana mapenzi na kila mtu, hajagombana na Zuhura, hajagombana na mtu wote, wala hajagombana na mtu wote. Yaani hawezi. Atakuwa tu na yeye yuko busy na mambo yake. Sasa muda mwingine maisha yanakuwa yako magumu.
Sasa hivi unafanya kazi na Abby Chams?
Mimi nafanya kazi na wasanii wote. Wote mimi nafanya nao kazi na wote na support. Wote mimi na support. Kwa hiyo sasa Abby Chams ni msanii mzuri, nimeona kafanya kazi vizuri, nikamchukua nikamsupport. Wala hana shida.
Sawa. Baada ya kuitwa kwa Waziri Gwajima, sana sana pale imeambiwa ni utakiwa kufanya nini na nini.
Sitakiwi kuposti vitu ambavyo haviko kwenye maadili, na sio kwamba nimesamehewa tu kama maji ya kunywa, yani nimeenda tu yule mama ameamua kunisamehe. Hapana. Kwa sababu nilieleza na kile kitu kilitokea, na kwa sababu BASATA walishaniita na yeye pia ndo aliwatuma BASATA, waliniita toka mwezi wa 4, ila zile video zilikuwa za muda. Mimi nilivyoposti ilikuwa nimefuta. Kuna watu ambao waliwahi kuchukua wakaweka kwenye peji zao. Umeshanielewa? Lakini sio kwamba yani kuna mtu unatoka na huko tu unakurupuka. Yani mimi na kitu ambacho nilichoambiwa mimi na watu wanajua na kosa linajulikana ni nini. Ninawashauri hao watoto wa 2000 na wengine ambao wanatafuta umaarufu, wanataka kiki, wakimwona Masha kafanya kitu, wanataka kuiga, vitawakosti. Wasije wakajua mimi nimesamehewa tu. Kwanza pia sina msamaha wa hivyo. Bado niko chini ya ulinzi. Sababu mimi nina kifungo cha nje Roja. Ushanielewa? Kwa hiyo kila ninachokifanya kinatakiwa.
Sawa sawa.
Kuna watoto ambao wanazaliwa na kuna watoto ambao ndo wao wanafunzi, kuna watoto wa 1000 ndo wao wanatoka kesho kutwa, watoto wa 2000 ndo wao, na sisi ndo tushakuwa age go, lakini tunamshukuru Mungu alhamdulillah, mradi wanaume tuko nao.
Wewe una umri gani unajiita Ijigo?
Da, miaka yangu midogo, mimi si ndo kwa tuna miaka 13.
Ndio. Hem, naomba uniache miaka mingapi?
13 we, mimi si hapa kama taraji tu. Mbona mimi nipo kama taraji mtoto wa Yesu. Unene tu lakini sina ukubwa hata mmoja.
Alafu ndo unajiita Ijigo.
Utaelewa hapo kwa mkubwa.
Masha, wakati umeitwa kwa Gwajima na ulikuona umepost kwenye Instagram ukaandika barua ndefu sana. Kwenye zile picha nimekuona ulikuwa na Moze ambaye pia ni mpenzi wako, si ndio?
Ndio.
Ulienda naye kufanya nini?
Yeye sasa lazima tuende kwa sababu tunaishi nyumba moja. Sisi ni miaka yote tunaishi pamoja. Michepuko, mimi naishi na Moze. Kwa hiyo ina maana ilikuwa lazima anisupport, anipeleke mimi huko na anisupport kwa sababu ni mke wake. Japokuwa bado hatujafunga ndoa, ndo kwanza kanichumbia. Yaani kwa barua nimeshatolewa. Wategemee tu kama nitaolewa Kiislamu sawa, nikiolewa Kikristo sawa, mimi vovote tu mradi bwana niwe naye nitambe naye.
Wewe si ulisema Moze atabadilisha nani?
Kwa inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu akibadilisha dini sawa, na atabadilisha kama atataka. Lakini pia siwezi kumforce kwa sababu unajua kubadilisha dini hata Mwenyezi Mungu Loja amesema utakiwi kumforce mtu aingie kwenye dini yako. Muache yeye mwenyewe atake kwa matakwa yake.
Wewe unaonaje? Wewe unaonaje itakuwaje?
Kwa mimi ninavyomuona, kwa sababu ni mtu ambaye anaswali swala tano. Kwa hiyo tumuombee tu Mwenyezi Mungu kama atabadilisha sawa. Siwezi kusema kwamba atabadilisha, akitaka yeye mwenyewe. Siwezi kumforce. Na yeye kuswali anaswali.
Ameshaanza kuswali? Ameshaanza kuswali tano. Swala tano.
Swala tano anaswali.
Alafu hajabadilisha dini.
Bado. Sasa si lazima anajifunza kwanza.
Sasa anafanya nini? Wewe ndo unamfundisha nini?
Mwache ajifunze. Mimi namfundisha.
Ungependelea jina gani? Ndio lile la Musa.
Musa mwenyewe alishalipanga tayari. Uzuri mwenyewe kanyoosha maelezo.
Bwana bwana.
Kwa hiyo sasa ina maana Moze jamani, michepuko ya Moze. Moze yani nawapa taarifa, ilikuwa lazima anipeleke sababu mimi ni mke wake, na kama anawaongopea aishi na mimi, ni anaishi na mimi. Ehe, kwa hiyo nikipata matatizo kwa hiyo lazima anasimama mimi nikiwa kama mwanamke wake ambaye anaishi na mimi. Na kiserikali mimi ni mkewe kabisa.
Miaka mingapi sasa hivi?
Tuna miaka 4.
Mnaishi pamoja?
Yaani sasa hivi tuna miaka 3 na miezi 9.
Bwana unazihesabu?
Lazima ni hesabu nani ile anaita ancestry yetu.
Eh?
Ancestry wanaita ile ancestry ancestry.
Anniversary.
Hiyo hiyo kahitaji yule dada.
Nini?
Anniversary.
Anniversary.
Ni mwezi wa kwanza.
Inaitwa?
Ancestry.
Umesema?
Bwana sitaki, ndio hiyo hiyo.
Hem, rudia tena.
Vaseline.
Anniversary. Anniversary.
Anniversary.
Bwana bwana.
Bwana inakaribia.
Yeah, kwa mujibu wa yeye labda maelezo yake mtarajii kupata katoto hivi karibuni.
Kwa sasa hivi kiukweli hatujapanga kuzaa. Kwa sasa hivi hatuna mpango wa kuzaa, sababu mimi katika hayo mapenzi ya Moses sishindani na mtu wowote. Siko kwenye mashindano, sina complicated na mtu wowote wala na mzazi wake, mzazi mwenzake yoyote wa Moses. Kwa hiyo siwezi nikasema eti kwa sababu kule alikuwa na mtoto na mimi mwenyewe na mtoto, wala kuzaa sio kama mwanamume ndo anakupenda. Unaweza ukabeba mimba na mwanamume asikutake.
Diamond sasa hivi anakuhitaji?
Mimi ananiita tu nani? Udada vile vile.
So shemeji.
Ni kaka mwanzo mwisho. Mimi sinaga.
Kwa nini asikuite shemeji na kati Moze ni kijana wake wa muda mrefu?
Hatujakutana pia muda, kwa hiyo sijajua kama tukikutana naye, lakini
Anajua lakini mahusiano yenu.
atakuwa anajua, si anaona?
Wala hajawahi kusema.
Kwa sababu kijana wake alikuwa anaishi nyumbani, sasa hivi hayupo, anaishi kwake. Maana Moses ndio ndo anaishi nyumbani kwake, ambaye ndo mimi hapa nakaa.
Okay. Kwa hiyo siku nyingine akimkosaga kwenye simu anakupigia wewe Diamond.
Wala hawezi, anampigia mwenye mambo yao ya kazi, sijai kuingilia.
No, yani akikosekana kwenye simu huwa anakupigia wewe.
Hapana, wanaongea wenyewe kwa wenyewe, hawajawahi kunipigia simu kumuulizia famous dancer. Anampigia mwenyewe, wanaongea wenyewe, hayo mambo yao ya kazi Roja.
Na yeye amebless lakini kwamba bana tumebariki.
Sijai kuingilia. Hakuna mtu ambaye hajapenda, kila mtu amependa. Kwa hiyo Roja wategemee tu kwamba ni si tuko na tuko sana, sio wa kesho wala wa kesho kutwa. Na kwa sasa hivi hatuna mpango wa kuzaa. Sasa unaona comment nyingi sana, mtu anasema oh, mtoto mtoto. Hapana, kweli mimi napenda mtoto, lakini sio kwa sasa hivi, hatujapanga wala sio kwa mwakani. Kuna vitu vyetu tunavipanga vya maisha. Uwezi ukakurupuka tu ukasema sasa hivi mimi nazaa. Ehe, na hata kama ukizaa unaweza ukahangaika tu ukasema ngoja nikabeba, ukabeba hata mimba ya janaume lingine, ukasema hii mimba ya mwanaume wangu ndani, kumbe unajikomoa. Ndio kwanza mwanamume akasema mimi sikutaki. Kwa sababu yule kaja kufuata starehe kwangu. Sawa sawa na mwanamume ambaye ameoa ndani anasema naenda kwa mchepuko, eti alifuata kwenda kuzaa. Amefuata kuenjoy, hajaenda kufuata kuzaa. Kwa hiyo mimi siwezi kuharakia kuzaa sasa hivi.
Bwana bwana bwana, hatari.
Bwana tu niko naye, natamba naye mradi naamka naye, shuka na tunajifunika wote, tunaenda kuoga, tunabebana kama hivyo fresh tu. Maisha yaendelee.
Unamuogeshaga?
Namuogesha yule akiwa kwangu anakuwa mtoto mdogo. Na tena nakwambia nina usiku wa kanga. Usiku wa kanga namvalisha kanga nyepesi, na usiku wa beseni, namaanisha usiku wa beseni sio kwamba tunatunzana. Ni kuoga ndani. Namtia Moze kwenye beseni kama mtoto mng'aa. Nachukua ndoo mama yako, namuogesha vizuri kiki kiki na masabuni, namkumbatia pana mpaka mafuta ya nazi. Nikimaliza na hapo namfuta futa mapojopojo, namweka kitandani, namwachia kijisi mdandazo, kijipeni mdandazo, anaifanya shindi kwa muda mchache kitandani. Si bwana ataondoka huyo? Ha.
Bwana Musa anafaidi.
Ana wewe anafaidi sana. Sana.
Unaweza Masha.
Kwa hapo tu kwa bwana wangu.
Mambo kwa ushahidi.
Sina mambo kwa ushahidi tena nimeweka karatasi. Na kuna ipo nani ratiba kuhusu yeye vyakula vyake siku anazokula, iko ratiba wiki hii anatakiwa asuguliwe miguu, wiki hii anatakiwa kukatwa kucha, iko karatasi wiki hii mwenyewe akila tu anasoma, anakaa, akija tu anakuta. Wiki hii hapa anatakiwa wiki hii apumzike, hakuna kujamiana. Haya, na relax. Wiki hii anatakiwa kujamiana mwanzo mwisho kuanzia asubuhi mchana kutwa mara tatu kama ugali. Haya, ratiba tumeiweka ukutani.
Mpe maua yake Musa.
Michepuko na faidi.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.